Unajua wanawake miaka 25 mpaka 45 huwa wanapambana na mafuta ya tumbo, wanapambana na mafuta ya makalio na wanapambana na mafuta ya mapaja. Sio kwamba ni kosa lao, kosa lipo kwenye upande wa homoni na lifestyle, ndio hizo ambazo zinasababisha wanawake wanapanda haraka au uzito wao unakuwa haraka. Sasa hapa nitakuelezea siri ambazo utazitumia zitakusaidia kuweza kuondoa kilo zako, kuweza kupungua haraka sana ili uweze kuwa rahisi kurudi kwenye mwili wako haraka. Yaani hapa utaenda kuchoma mafuta yako mapema sana. Nikukumbushe ni JWS Herbal Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Changamoto namba moja ambayo siri namba moja ambayo ukitumia utaweza kufunga au kufunga kabisa mwili wako kuweza kukata mafuta ile calories na kuweza kusababisha mwili wako uende vizuri. Namba moja ni kuhakikisha unafunga milango ya sukari asubuhi. Hakikisha milango ya sukari asubuhi inafungwa kabisa. Ni kwa nini? Kwa sababu asubuhi ndio muda ambapo homoni ya njaa huwa inapanda zaidi. Kwa hiyo ukinywa chai au ukinywa vyakula vyenye sukari, ikiwepo chapati, ikiwepo mkate, basi unawasha homoni ya njaa siku nzima. Sasa ile homoni ya njaa itakupelekea kuweza kuitamani na kupenda sana kula vyakula vyenye sukari, vyenye wanga na vyakula vyenye mafuta ambayo ni hatari kwa afya yako. Sasa ili uweze kuondokana changamoto hiyo, hakikisha unabadili na protini au unabadili protini, unakuwa na mayai, unakuwa na yogurt, unakuwa na oats, tunasema natural oats ambayo ni nzuri sana, wengi wamekuwa wakitumia kuondokana na changamoto za kiafya. Namba mbili, tunasema ni strength training mara tatu kwa wiki. Strength training moja kwa moja inaitwa strength training, mazoezi yale ambayo tunasema ni mazoezi ya nguvu kama push up zinasaidia sana kuweza kupunguza mafuta au kuruka kamba at least mara tatu kwa wiki. Sasa wanawake wengi wanafanya cardio pekee. Sasa cardio pekee huwa haijengi misuli. Hapo tunachohitaji, tunahitaji kujenga misuli ambayo ndio injini ya kuweza kuchoma mafuta moja kwa moja. Kwa hiyo ukifanya strength training moja kwa moja mara tatu kwa wiki utasababisha kuweza kupunguza calories za kutosha. Lakini namba tatu ni kupunguza cortisol. Cortisol, namna ya kupunguza cortisol ni kupunguza msongo wa mawazo, na kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba unapokuwa na stress huwa inapandisha mafuta ya tumbo kwa wanawake zaidi kuliko wanaume. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukiwaambieni kwamba hakikisha mnaepuka kitu kinachoitwa msongo wa mawazo. Ndio maana pengine unaweza ukaona uzito unaongezeka ghafla, unanenepa ghafla, unajiuliza inakuwaje je? Stress au msongo wa mawazo. Lakini pia kunywa maji kabla ya mlo. Nimekuwa nikiwaambia namna ya kukata appetite. Moja ya swali ambalo tulikuwa tunaongelea namna kwa wale ambao wana appetite ya kula wafanye nini ili waweze kukata wasiwe na hamu ya kula. Kitu namba moja ni kunywa maji kabla ya kila mlo. Kabla ya kila mlo hakikisha unakunywa maji, na ukinywa maji huwa inapunguza hamu ya kula na kusukuma metabolism kuweza kuwa juu. Kwa hiyo hakikisha unakunywa glasi moja dakika 20 kabla ya kula au kula nusu saa kabla ya kuweza kula. Itakusaidia kupunguza ile hamu ya chakula, na ile hamu ya chakula ikishapungua ni rahisi sana kuweza kupungua uzito, kwa sababu hautapata hamu ya kula sukari, kula wanga, lakini pia kula mafuta ambayo hayo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji kabla ya mlo. Hiyo ni nzuri, hautakuwa mtu wa kula kula mara kwa mara. Sasa kitu namba tano, siri namba tano ambayo wengi hawajui kwamba kula at least gramu 25 mpaka 30 kila siku za fiber. Fiber tunasema ni vyakula vyenye nyuzi nyuzi ambavyo vinapunguza njaa, lakini pia inasawazisha homoni na kusafisha tumbo. Hapa kuna mboga za kijani, kuna apple, kuna papai, kuna chia. Ni nzuri sana mboga za kijani, zile sukuma wiki ni nzuri sana, zimekuwa zikisaidia watu wengi kuweza kuchoma mafuta. Wanawake wanachoma mafuta mengi zaidi wakiweza kupata hiyo issue, wakiweza kupata fiber at least kilogramu 25 mpaka 35. Lakini siri nyingine tunasema ni kula kila saa 3 mpaka saa 4. Kula saa 3 mpaka saa 4. Wanawake wengi sana huwa wakifunga sana, metabolism yao huwa inashuka haraka. Kwa hiyo hakikisha sio kuacha Mwili na njaa sana, hakikisha unakula unashiba, usiwe mtu wa kula kula mara kwa mara, ili metabolism yako iweze kutake place, iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kuchoma calories za kutosha. Lakini epuka kula usiku sana. Wanawake wengi unakuta wanakula usiku sana. Tumeshawaambia kwamba hakikisha unakula kabla ya saa 2 usiku na unakula masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Hiyo itasaidia sana, kwa sababu ukila baada ya kula ukalala, unafanya metabolism, chakula chote ulichokula kinageuka kuwa mafuta ambayo ni hatari kwa afya yako. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni hakikisha unakula masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Hao watu wenye asidi, changamoto ya vidonda vya tumbo, pressure, kisukari, lazima uzingatie hiyo ili chakula kisibadilike kuwa mafuta ambayo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hakikisha epuka kula usiku sana. Lakini pia fanya detoxification ya ini mara kwa mara au mara 2 kwa wiki. Ini yako inachoka na mafuta. Kuna kitu tunaita fatty liver. Fatty liver ni hatari kwa afya yako. Sasa mwili wako unachoka na mafuta. Kama mwili wako unachoka na mafuta, unachotakiwa kufanya ni nini? Hakikisha unafanya detoxification. Unaweza ukatumia tangawizi, ukatumia ndimu na maji ya uvuguvugu au supu ya mboga. Supu ya mboga jioni ni nzuri sana, inafanya detoxification ya ini. Na watu wengi hawapungui sababu kwanza tezi ya thyroid inakuwa chini, lakini fatty liver ambayo tunasema ni mafuta kwenye ini. Lakini pia usilale kwa njaa. Ukilala njaa tunasema homoni ya njaa huwa inapanda, kwa hiyo unalala vibaya. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita survival modes. Mwili unaingia kwenye survival modes, ndio maana huwezi kupungua. Sasa kuna wale wengine ambao wanakuwa wanatuambia kwamba dokta, mimi mbona sili sana, nimepunguza kabisa kula na kula kidogo, kwa nini sipungui? Ni kwa nini? Kwa sababu mwili wako unatunza mafuta, unaingia kwenye kipindi tunachokiita moja kwa moja survival modes. Kwa hiyo hakikisha unakula unashiba, lakini unakula nini? Unakula kitu gani? Unakula chakula gani? Hiyo ndo namna rahisi ya kuweza kupungua uzito. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa wanawake wenye miili mizuri hutumia vitu vifuatavyo. Kwanza wanatumia green tea mara 2 at least kwa siku. Namba 2 huongeza chia seeds asubuhi wanatumia, lakini pia protini kwenye kila mlo, protini, mayai, yogurt, lakini pia usipendelee kula sana, yai moja itapendeza. Lakini pia unafanya at least kwa siku utembee step 10 mpaka 1200 inafaa sana, zile tap tap zile moja moja kutembea. Sasa kulingana na sasa hivi sayansi na teknolojia, tumekuwa ni watu wa magari nyumbani, kazini na kwa changamoto. Lakini pia kula vyakula ambavyo havina calories nyingi kama mboga mboga zitasaidia sana kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia kwenye video ambazo zimeshapita tumeshaelezea mpango wa siku 7 kuchoma mafuta kwa wanawake ndani ya siku wanawake ambao wako chini na miaka 25 mpaka 45. Utaweza kupata mlo, utaweza kupata mazoezi, lakini pia utaweza kupata tiba moja kwa moja itakayokusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Kama unahitaji utaniambia hapo chini kwenye comment, uandika neno siri na mimi nitakupa utaratibu. Kama ni mara ya kwanza basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.